PUTIN atishia kushambulia magharibi kupitia mataifa mengine. Rais Vladimir Putin ameonya Jumatano kwamba Urusi inaweza ikawapatia mataifa mengine makombora ya masafa marefu kwa ajili ya kushambulia maeneo lengwa kwenye mataifa ya magharibi. Hatua hii amesema itakuwa ni jibu ya ruhusa iliyotolewa na washirika wa jumuiya ya NATO kwa Ukraine kutumia silaha inazopewa na magharibi kuishambulia Urusi. Putin aidha amethibitisha kwa mara nyingine kuhusu utayari wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na kitisho chochote kwenye eneo lake. Amesema hatua hiyo ya magharibi itazidi kudhoofisha usalama wa kimataifa na kuchochea matatizo makubwa na kuashiria wazi ushiriki wake wa moja kwa moja kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine, na kuongeza kuwa wana haki ya kuchukua hatua kama hiyo. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo vya magharibi, jambo ambalo analifanya kwa nadra mno tangu alipoivamia Ukraine. Marekani na Ujerumani hivi karibuni waliruhusu Ukraine kutumia makombora masafa marefu walioipatia kushambulia baadhi ya maeneo ndani ya Urusi. Siku ya Jumatano, afisa mmoja wa magharibi pamoja na seneta wa Marekani walisema Ukraine imetumia silaha walizopewa na taifa hilo kushambulia ndani ya Urusi chini ya idhini hiyo inayosimamiwa na Rais Joe Biden, ambapo Ukraine watatumia silaha hizo lakini kwa masharti katika kupigania mji wake wa Kharkiv. Putin anasema kama mtu anadhani inawezekana kupeleka silaha kwenye uwanja wa vita ili kushambulia eneo letu na kutuletea matatizo, kwa nini na sisi hatuna haki? Kwa nini na sisi hatuna haki ya kupeleka silaha kama hizo kwenye maeneo mengine duniani ambako wanaweza kushambulia maeneo muhimu kwenye mataifa ya magharibi? Alihoji Putin. Hilo litakuwa jibu linalowiana, tutafikiria kuhusu hilo, aliwaambia waandishi hawa wa habari, huku akipuuzilia mbali madai kwamba Urusi inapanga kuwashambulia wanachama wa NATO. Putin ametumia fursa hiyo kurudia na kusisitiza kwamba nchi yake haikuanzisha vita dhidi ya Ukraine na badala yake alipeleka lawama zake kwenye vuguvugu lililoanza mnamo mwaka 2014 la wanaounga mkono mataifa ya magharibi. Kila mmoja anadhani Urusi ilianzisha vita nchini Ukraine. Ningependa kusisitiza kwamba si magharibi wala Ulaya anayetaka kukumbuka namna janga hili lilivyoanza. Hata hivyo, Putin alikataa kutaja idadi ya wanajeshi waliokufa kwenye vita hivyo vya miaka miwili, akisema tu kwamba idadi ya vifo vya wanajeshi wa Ukraine imezidi mara 5 ya wale wa Urusi. Vile vile, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameikosoa China kwa kuamua kususia mkutano wa amani kwa Ukraine utakaofanyika nchini Uswizi baadaye mwezi huu. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la Ujerumani NDR, Stoltenberg amesema inasikitisha kwamba China iliamua kutoshiriki mkutano huo. Uswizi imezialika takriban nchi 160 kwenye mkutano huo utakaofanyika tarehe 15 na 16 mwezi huu kujadili njia za kupata amani ya kudumu nchini Ukraine. Lakini wiki iliyopita China ilitangaza kwamba haitashiriki. Akiwa mjini Beijing, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema kuwa kuna tofauti kubwa kati ya muundo wa mkutano huo na matarajio ya China pamoja na matarajio jumla ya jumuiya ya kimataifa. Hata hivyo, Stoltenberg amesema hatua hiyo ya China sio ya kushangaza, akieleza kuwa sio tu kwamba China ilishindwa kulaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, lakini pia Rais Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin walitia saini makubaliano na kuahidiana ushirikiano usiokuwa na kikomo. Hayo yakiendelea, Urusi imesema itatuma vifaa zaidi vya kijeshi na wakufunzi nchini Burkina Faso kuisaidia nchi hiyo kuimarisha uwezo wake wa ulinzi na mapambano dhidi ya ugaidi. Na hayo yametangazwa na vyombo vya habari vya Urusi vilivyomnukuu waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sergei Lavrov. Shirika la habari la TASS limemnukuu Lavrov akiwa ziarani nchini Burkina Faso akisema kwamba tangu mawasiliano ya kwanza kati ya nchi hizo mbili baada ya Rais Ibrahim Traore kuingia madarakani, wamekuwa wakishirikiana kwa karibu sana katika nyanja zote, ikiwa ni pamoja na ushirikiano wa kijeshi. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Ouagadougou, Lavrov ameongeza kusema hana shaka kwamba masalia ya ugaidi yaliyopo nchini Burkina Faso yataangamizwa. Lavrov amefanya ziara kadhaa barani Afrika tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, huku Urusi inayokabiliwa na vikwazo vya magharibi ikitafuta washirika wapya wa kibiashara na inajaribu kuhamasisha nchi zinazoendelea kukubaliana na mtazamo wa kuwa na ulimwengu wenye mfumo tofauti usiotawaliwa tena na Marekani na wakoloni wa zamani Ulaya. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vilishambulia kituo cha kuhifadhi mafuta kwenye eneo la mpakani la Urusi la Belgorod kwa silaha za kuzurura. Gavana mkuu wa Belgorod Vyacheslav Gladkov ameandika kwenye Telegram. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba Mazungumzo kuhusu Ukraine yanapaswa kuanza sasa na mzozo huo hautaishia kwenye uwanja wa vita, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto aliwaambia waandishi wa habari pembezoni mwa kongamano la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg. Anasema msimamo wetu ni kwamba amani lazima ifanyike haraka iwezekanavyo, mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine lazima yaanzishwe na usitishaji mapigano lazima upatikane mara moja. Ikiwa vita hivi vitaendelea, hatari ya kuongezeka itaongezeka siku baada ya siku. Anaendelea kusema vita haiwezi kuishia kwenye uwanja wa vita. Hakuna suluhu kwenye uwanja wa vita. Uwanja wa vita ni watu waliokufa na magofu na uharibifu. Tunahitaji amani hii, tunahitaji vita hivi viishe, tunahitaji amani ifike, na njia ni mazungumzo ya kila siku. Vita hivi vinaendelea na watu wengi zaidi wanakufa, Szijjarto alisisitiza. Vile vile mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria Peter Szijjarto ameongeza kuwa ataiwakilisha nchi yake kwenye mkutano wa Uswizi kuhusu Ukraine katikati mwa Juni. Sisi Hungaria tutahudhuria katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya nje, kwa hivyo nitawakilisha Hungaria, alisema kando ya kongamano la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg. Sababu ya uwakilishi wetu ni kwamba tunapendelea amani kabisa, hivyo tunashiriki katika matukio yote ambayo ni ajenda ya amani. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria alisema nchi yake inajutia kwamba pande zote mbili kwenye mzozo haziwakilishwi. Tunafikiri kwamba matokeo ya kweli yanaweza kutarajiwa ikiwa kila mtu yuko karibu na meza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikibakia hapo hapo kwa Peter Szijjarto, pia anasema Hungaria imeweka wazi kuwa haitashiriki kwenye operesheni za NATO dhidi ya Urusi. NATO imekaribia vita na hatutaki NATO kuwa karibu na vita kuliko hapo awali. Kwa hivyo sisi Hungaria tumeweka wazi kwamba hatutashiriki kwenye vitendo kama hivyo. Hatutashiriki katika utoaji wa silaha, hatutashiriki katika mafunzo ya wanajeshi wa Ukraine, hatutashiriki katika ufadhili. Huo ni msimamo wetu ulio wazi sana ambao tumekuwa tukiwakilisha tangu mwanzoni mwa suala hili. Hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin alivuta hisia za wazungu ambao walikuwa wakizungumza juu ya uwezekano wa kushambulia eneo la Urusi na silaha za NATO. Kwa udogo wa nchi zao na msongamano mkubwa wa watu, mkuu wa serikali ya Urusi aliwashauri kuzingatia jambo hili wakati wa kutoa taarifa kama hizo. Kwa mujibu wa tathmini ya kiongozi wa Kirusi, kuongezeka huku kwa mara kwa mara kunaweza kusababisha madhara makubwa. Vilevile tuende kwa rais wa Marekani Joe Biden. Rais wa Marekani Joe Biden huenda asikubali pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin la kujadili Ukraine kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani, anasema Peter Kuznick, profesa wa historia na mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya nyuklia katika chuo kikuu cha Marekani. Akizungumzia matamshi yaliyotolewa na Putin kwenye mkutano na wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa, Kuznick anasema Putin amesema yuko tayari kufanya mazungumzo. Pengine Biden hatampokea kwenye ofa hiyo hadi baada ya uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Hofu ya kuonekana dhaifu, anataka kuonyesha jinsi alivyo na nguvu na ushujaa ili Trump asitumie umri wake dhidi yake. Hatari ni kwamba kama hatutapunguza hali ya Ukraine, hatuwezi kufika hadi Novemba. Tunaweza kujilipua kutoka kwenye uso wa dunia kabla ya wakati huo. Trump amekuwa akikosoa NATO siku za nyuma, lakini sasa nchi nyingi za NATO wameongeza bajeti zao za kijeshi. Trump atachukua sifa kwa hilo na atashirikiana tena na NATO, mtaalamu huyo alisema. Rais wa zamani Donald Trump na rais wa sasa Marekani Joe Biden tayari wamejihakikishia kuteuliwa kwa wagombea urais katika uchaguzi wa Novemba 5 kufuatia matokeo ya kura za mchujo na vikao katika vyama vyao. Wa Republican wanatarajiwa kumteua Rais Trump katika kongamano la chama lililopangwa kufanyika Julai 15 na 18 huko Milwaukee, Wisconsin, na Biden anawania muhula wa pili kama rais wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba serikali ya Japani inaona matamshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu masharti ya kuanza tena mazungumzo baina ya nchi hizo mbili kama isiyo ya haki na isiyokubalika kabisa. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri la Japan Yoshimasa Hayashi anawaambia waandishi wa habari, tunaamini kuwa Urusi inajaribu kuhamisha jukumu kwa Japani na msimamo huu sio wa haki na haukubaliki kabisa. Hayashi kwa mara nyingine alikosoa vitendo vya Urusi nchini Ukraine na akathibitisha tena kwamba msimamo wa serikali ya Japani juu ya kusuluhisha tatizo la maeneo ya kaskazini, neno lililotumiwa na Japani kuashiria visiwa vya Kuril Kusini, na kutia saini mkataba wa amani na Urusi haujabadilika. Hayashi kwa mara nyingine alikosoa vitendo vya Urusi nchini Ukraine Na akathibitisha tena kwamba msimamo wa serikali ya Japani juu ya kusuluhisha tatizo la maeneo ya kaskazini. Katika mkutano na wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa ulioandaliwa na TASS, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema na hakika kwamba mazungumzo na Japani yatawezekana baada ya Tokyo kukagua msimamo wake kuhusu Ukraine. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba silaha za Marekani zimetumika hivi karibuni kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Shirika la habari la Associated Press limeripoti likimnukuu seneta wa Marekani na afisa mmoja wa nchi za Magharibi. Wakati huo huo, shirika la habari alikutaja ni nini kilipigwa na ni aina gani ya silaha zilizotumiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha Mei 31 kwamba Biden aliidhinisha matumizi ya silaha za Marekani kwa mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Kulingana na yeye, zinaweza kutumika tu kushambulia mikoa ya Urusi inayopakana na Kharkov. Blinken hakuondoa uwezekano wa kupanua safu katika siku zijazo. Vilevile, Urusi inaweza kusambaza silaha kwa adui yeyote wa Marekani kama vile Washington inavyofanya na Ukraine. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema. Rais wa Urusi Putin alisema kwenye mkutano na wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa kando ya kongamano la kimataifa la uchumi. Kulingana na Putin, kusambaza silaha kama hizo kwa maeneo ambayo mashambulizi yanaendelea unaweza kufanywa kwenye vituo vya magharibi na ni chaguo moja linalowezekana. Hii inaashiria mabadiliko makubwa katika sera yetu ya kigeni, Medvedev alibainisha akitoa maoni yake juu ya msimamo wa rais. Hivi ndivyo Yankees na mbwa wao wa Ulaya wanaomeza mate wanafikiri. Tuna haki ya kutuma silaha yoyote kwa Ukraine, adui wa nchi yetu, lakini hakuna nchi inaweza kuisaidia Urusi. Sasa acha Marekani na washirika wake wahisi athari za moja kwa moja na matumizi ya silaha za Urusi na wahusika wengine, alisema akizungumzia matamshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu swala hilo. Huyu anaweza kuwa mtu yeyote anayechukulia Yankeeland kama adui wao bila kujali imani zao za kisiasa na au kutambuliwa kimataifa, Medvedev aliongeza. Ikiwa Marekani ni adui yao, basi ni marafiki zetu, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi alibainisha. Na acha matumizi ya silaha za Kirusi katika maeneo ambayo hayajatambuliwa hadi sasa yawe mabaya iwezekanavyo kwa wapinzani wao na wapinzani wetu. Hebu swala nyeti za nchi zinazotoa silaha kwa Ukraine ziteketee katika moto wa Jahannam pamoja na wale wanaoziendesha. Hata sisi tutafurahia mashambulizi yaliyofanikiwa inayohusisha silaha zetu dhidi ya maadui wetu wa kawaida, alimalizia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.